Mheshimiwa Mwenyekiti, majeshi yetu ya polisi, magereza, uhamiaji pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji ni majeshi ambayo yamesahaulika, ni majeshi ambayo yanachukuliwa kama ni ya kawaida, ni majeshi ambayo yanadhaniwa watendaji walioko mle hawana professionalism ya aina yoyote. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, majeshi haya yamefanywa kama majeshi ya miujiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Yesu peke yake mwana wa Mungu aliye hai ambaye ni bingwa wa miujiza, ambaye alikufa akafufuka, ambaye alimfufua Lazaro, ambaye alitembea juu ya maji. Hivi kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama majeshi haya hatutawekeza, hatuwezi tukapunguza uhalifu katika nchi yetu, hatuwezi tukajenga nidhamu ya majeshi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwakumbushe kidogo waheshimiwa wabunge. Hima hima Tanzania! Sauti hii Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona vyaelea vimeundwa, msidhani magwaride haya mnayofurahi jinsi majeshi wanavyopiga mguu chini, jinsi wanavyotoa sauti yao ya kutoa heshima ya utii kwa amiri jeshi mkuu, mkadhani sauti hii imekuja hivi hivi. Sauti hii inatengenezwa na lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwaje askari wetu tunawapa shilingi 10,000? 10,000 hii aiache kwa familia, 10,000 hii aende nayo kwenye lindo la benki, 10,000 hii aende nayo doria asubuhi mpaka jioni. Haitawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ndiyo maana waziri anapotuambia katika ukurasa wake wa 21 katika hotuba yake kwamba serikali inaendelea kuboresha maslahi ya watendaji wa vyombo vya usalama kwa kuwapatia ration ya allowance za kila mwezi. Sasa Mheshimiwa Waziri, unasema unaendelea kuboresha ration ya allowance, mbona kwenye kitabu chako humu hujaboresha? Umeweka maneno tu yasiyoboresha. Tunahitaji uboreshe maslahi haya ili askari wetu waweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari hawa mnaosikia wengine wanatekwa kwenye mabenki, wengine wanavamiwa kwenye doria, wakati mwingine wanakuwa kwenye stress, hajui leo familia yake itakula nini, hajui yeye atakula nini, anabaki askari wa kupiga miayo tu kwenye benki, matokeo yake wanamnyang'anya bunduki. Tunahitaji kuboresha maslahi ya jeshi la polisi. Nije kwenye mafunzo. Mheshimiwa Mwigulu, ulipokuwa kilimo ulikuwa una kauli mbiu mkitaka mali mtaipata shambani. Sasa leo uko Wizara ya Mambo ya Ndani, nataka nikushauri, ukitaka kupunguza msongamano wa magereza, sio kujenga mabweni, ni kupunguza uhalifu katika nchi yetu. Na ukitaka kupunguza uhalifu katika nchi yetu, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Zaidi ya miaka 10 sasa hakuna traffic causes kwenye jeshi la polisi. Imebaki tu wewe askari, kesho unasomewa simu unakuwa trafiki. Na ndio maana waheshimiwa wabunge, ghafla mnaona trafiki anachoropoka kwenye vichaka kwa sababu hawana mafunzo ya aina yoyote. Mnagombana na askari trafiki hawana mafunzo. Tunataka mafunzo ya askari usalama barabarani, wasomee magari. Kuna masuala ya CID, Mheshimiwa Mwenyekiti. Msongamano utaendelea kwa sababu upelelezi uko kiwango cha chini sana. Kesi zinachukua muda mrefu kwa sababu ya kutokuwa na mafunzo katika kupeleleza, kwa sababu ya kutokuwa na fedha ya kutosha kwenye Criminal Investigation Fund, mfuko ambao unatumika kuwapatia watu wanaoleta taarifa. Taarifa ni za kununua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la CRO. Wenzangu ambao hamkupita kwenye jeshi kama hilo, maana mimi nimepita humo, ni declare interest. Pale mnapoita counter pale ni CRO pale. Kulikuwa na mafunzo ya CRO. Lazima anayekuwa in charge pale au amefundishwa namna ya kupokea mashtaka, namna ya kujua hili ni kosa la jinai au ni kosa la sivili.
Matokeo yake kunakuwa na malalamiko mengi ndani ya jeshi la polisi kwa sababu hakuna kozi kama hizi za CRO. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba Mwigulu, kozi hizi zirudi na wafundishwe askari ili wajue kupokea mashtaka. Tunaposema watu wanabambikizwa kesi ni pamoja na kutojua hii ni ya criminal au ni ya civil, kwa sababu hawajapata mafunzo ya CRO muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye vitendea kazi. Kwenye PGO lazima askari anapopanga ile duty roster pale kituoni kunakuwa na askari wa standby.
Asante Mheshimiwa Kangi Lugola, dakika 5 zako zimemalizika.